Ukimya, kumekuwa kuna mijadala ikiwa inaendelea mitandao ya kijamii kwamba Morris Abraham mara sijui Eli Kibisawala Mpanzu wanatakiwa na klabu ya Young Africans. Ahmed Ally anauliza kwamba wanaenda wapi? Elie Mpanzu, Morris Abraham wanakwenda wapi? Anasema kwamba hao wachezaji wana mikataba ya muda mrefu na Simba. Wanachokifanya hao timu pinzani wanafanya kutengeneza pressure. Sisi tukimchoka mchezaji basi tunamwacha wenyewe, na ukiona mchezaji anasajiliwa na timu nyingine jua hatumuhitaji. Hawa wanapenda kuwapa moyo mashabiki wao tu, lakini Elie Mpanzu na Morris Abraham ni wachezaji ambao wana mikataba mirefu na timu hiyo. Mchezaji analindwa na vitu gani, Juma Shabani? Analindwa na pesa, heshima, mtaji ama kitu gani?
Unajua kuna kitu kimoja, Young Africans level ambayo wamefikia ni kama sio kuweza kuwa compare, ni kama Real Madrid. Madrid kuna moment walifikia kwamba ili uwe mchezaji mzuri na uwe mchezaji mkubwa lazima uichezee Real Madrid, na hicho walikuwa wanakifanikisha. Walikuwa na kila aina ya nguvu, ushawishi, walikuwa na pesa, lakini na mvuto wa klabu yao. Ukiangalia kwa hapa Tanzania kwa sasa hivi timu ambayo unaweza ukasema ni timu yenye mvuto, Young Africans huwezi ukaacha kuweza kufanyaje, kuweza kuwataja.
Kuitaja.
Na jana zimetoka baadhi ya takwimu zikionyesha Young Africans wako nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Simba Sports Club wako nafasi ya 10, si ndio?
11.
11. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kimadaraja ama kiranking Young Africans wame take over, wako sasa hivi juu ya Simba Sports Club. Bado hatujaona takwimu za CAF kuweza kutoka tuweze kuona kwamba Simba bado wako juu kwa upande wa CAF ama Young Africans wapo juu ya Simba Sports Club.
Ya Simba.
Kwa hiyo Yanga wanachokifanya, kila mchezaji ambaye wao wanayemuona mzuri kwenye ligi yetu ya Tanzania, shabaha yao ni kuwa naye kwenye upande wa kikosi cha Young Africans. Kuna ndoto ambayo Hersi alikuwa anaiota kuhusiana na Clatous Chota Chama, na alishawahi kuzungumza na akaulizwa kwamba uko tayari kufanya naye kazi, akasema why not, si ndio?
Why not?
Na tulikuja tukamuona Clatous Chota Chama. Kinachotajwa sasa hivi ni Mohamed Hussein naye pia, kwa sababu ngoja nikukumbushe kitu kimoja Betha, wakati Yanga wanafanya usajili wa kina Juma Shabani, miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans walikuwa Juma Shabani ilikuwa ni option ya pili, lakini option ya kwanza ilikuwa ni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Na inasemekana hawa wachezaji walikuwa tayari wameshasaini mkataba wa awali ndani ya kikosi cha Young Africans. Kuna vitu katikati vilikuja vikaingiliana ambao vilipelekea dili ikaenda ikafanyaje ikafa. Lakini leo hii watu wanamuona Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa ni captain wa Simba Sports Club, watu wamemuona akiwa na Young Africans. Jonas Gerald Mkude ambaye watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ilikuwa ni ngumu kuweza kumuona ndani ya kikosi kwa sababu wachezaji wote ambao Betha na ukutajia, kimtazama Mkude ana zaidi ya miaka 10 mpaka 13 ndani ya kikosi cha Simba. Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye ana zaidi ya miaka 9 mpaka 10 kwenye upande wa kikosi cha Simba. Clatous Chota Chama amechezea Simba kwa zaidi ya misimu 4 mpaka misimu 6, lakini wote ilikuja ikawezekana kwenda Young Africans. Elie Mpanzu ndo kwanza tunavyomzungumza, akimaliza huu msimu ina maana atakuwa na msimu mmoja na nusu. Mpaka sasa mwezi huu wa 12, it means kwamba ana mwaka mmoja akiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Morris Abraham ndo kwanza tunamzungumza mchezaji ambaye mwenye miezi 5 mpaka 6 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naamini hakuna biashara ambayo inayoshindikana, kwa sababu Yanga wanaweza wakatumia trick yoyote, either kumsajili mchezaji akaenda timu nyingine, yani inakuwa kama counter attack kwamba wanakupeleka sehemu nyingine, unaenda kucheza miezi 6, alafu dirisha kubwa watu wanapinduka na wewe, wanakuja wanafanyaje?
Wanakupindukia.
Wanakutambulisha. Washae kutaka ku attempt hivyo dhidi ya Luis Miquissone, Simba wakashtuka. Nadhani ndo kinachotokea hata kwenye hizi dili mbili ambazo nazoziona.
Raymond, kwa upande wako, Morris pamoja na Mpanzu wamekuwa wakizungumzwa kwenda Young Africans. Je, nafasi hizo kwa Young Africans unaziona kwa maana ya namba?
Yani nafasi zipo za kucheza.
Zipo, lakini kuguarantee kuwa regular starter ndo haiwezekani. Sio kwamba hawezekani wakawa regular starters, wanatakiwa waende wakasukume na wakaoneshe kwenye uwanja wa mazoezi, lakini nafasi za wao kucheza Young Africans zipo. Kiungo mshambuliaji eneo la katikati mara nyingi anahudumu Morris Abraham, pembeni Eli Mpanzu Kibisawala. Unaona kwenye mapana ya uwanja wa klabu ya Young Africans sasa hivi mtu ambaye ana consistency ni Pacome Peodoh Zouzoua ambaye anatokea kwenye hilo eneo, lakini pia kucreate kupitia eneo la katikati Young Africans bado imekuwa ikistruggle. Dumbia bado haja click, Kouma ndio hivyo taratibu anaanza kuingia, ambapo Morris Abraham amecreate tayari nafasi nyingi ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo nafasi zipo, ila kuguarantee kuwa anaweza akaenda kuwa regular starter kama atakuja kusajiliwa na klabu ya Young Africans bado, kwa sababu itabidi waende wakamuonyeshe mwalimu, lakini pia wakubaliane na kile ambacho yeye anakihitaji kwenye uwanja wa mazoezi. From there sasa ndio inawezekana akapata nafasi ya kuweza kucheza kama wachezaji wa kikosi cha kwanza.
Mbali na hivyo, taarifa mpya ni kwa JKT Tanzania wameenda kugonga hodi kwa Young Africans kuhitaji huduma ya Dennis Nkane, halikadhalika na kwa upande wa TRA nao pia wanahitaji huduma ya Dennis Nkane. Sasa bado mazungumzo hayo hayajafikia tamati kwa pande zote hizo tatu, kwa maana JKT na Yanga, TRA na Young Africans. Tusubiri tuone mambo yatakavyokwenda, kwa sababu ni dirisha linakwenda kufunguliwa, dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo tutasikia mambo mengi sana hapa katikati.